Mipango sasa ikoje? Umemwona Mwakinyo yuko Marekani mwenzio, yeye anapigania kule.
Mwakinyo yuko Marekani anapigania kule, lakini mipango yangu mimi kwanza nitakuja Tanzania, hii belt kama ni Tanzania, tuje tusherekee pamoja, tuje tujue kitu gani tumefanya kwanza.
Wewe mipango yako ikoje sasa? Tusherekee ndio. Ndio, ndio.
Hii yote ni faraja ya nchi yetu, kwa sababu before niondoke niliwaambia Watanzania dua zenu na nini na nini, na hivyo ndio imetokea. Kwa hiyo tutakuja Tanzania muda wowote kwanza sasa hivi kuja kusherehekea ubingwa huu.
Ndio. Na najua mapokezi yatakuwa makubwa, maana huu mshipi unaingia nao unateremka nao pale.
Sasa
Ni mshipi wenye heshima kusema kweli jamani, wa WBF. Mabondia wetu wanatupa faraja kusema kweli, na upande wa ngumi hatuna shaka kabisa. Huyu ndio bondia wa uzito wa juu. Tamim, maisha yako sasa hivi yako hapa Sweden, sio?
Sweden ya sasa.
Ndio. Na unaye mwalimu wa kueleweka.
Mwalimu kueleka naye yuko na mzee mmoja, yeye ndio amenipa hamasa na alikuwa anajua kitu gani, kwa sababu aliniangalia akajua mimi kuna kitu ninacho, kwa sababu katika boxing kuna kitu kimoja ambacho lazima uwe mjasiri unapoingia katika zile kamba nne.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama wewe sio, hata kama mzuri vipi, lakini kama hauna ujasiri hauwezi kufanya kitu. Kwa hiyo yeye alinote kwangu mimi kama mimi na ujasiri na ninaweza nikafanya kitu fulani.
Ndio.
Huyu ni mwalimu ambaye ninaye
Ndio. Bwana, tumshukuru pia na Slim Slim, mmoja ya watu ambao pia wamekuwa wakikusaidia hapa kuunga mkono kile ambacho unafanya.
sana sana.
Kusema kweli tunakushukuru bwana Slim Slim, Watanzania hawa.
Asante sana. Asante sana.
Lakini Tamim, sasa pigano linalokuja ni lipi kwako wewe?
Pigano linalokuja kwa sasa hivi, mapromota wengi wananitumia email, wanajaribu kutaka kujua ya baada ya Ujerumani.
Ndio, baada ile Ujerumani ile.
Kwa hiyo nimepata ofa nyingi sana, lakini sitaki kwenda tu, lazima kwanza umstadi bondia ambao nakucheza naye, je, ana viwango vile ambavyo na vile vile lazima kunegotiate, hauwezi ukaenda tu hivi hivi.
Ndio.
Kwa hiyo yeah, pesa yeah.
Sasa hivi mpigane kwa pesa ya juu bwana. Pesa tena, nyinyi mshakuwa mabingwa tena, wasitaki hao wazungu wa kutumieni nyinyi kupanda viwango.
Sasa kupanda viwango, kwa hiyo lazima sisi pia tuonyeshe
Kwa hiyo unaangalia yale, unaangalia na viwango na nini, unasema bwana,
ya sasa hii nitacheza na unakubali na unafanya mazoezi, sio kwenda tu afu tena end of the match unasema sikujiandaa.
ndio.
Kwa hiyo lazima pia kuna maandalizi, hiko ni kitu muhimu sana, sio kukurupuka tu.
Kujiandaa, ndio kabisa. Bana, huyu ndio Tamim Tamim, na mimi ni Maulid Kitenge, nimekuwa nikizungumza naye hapa Stockholm, Sweden. Yuko hapa na huu mshipi huu tunausubiri kwa hamu kule nyumbani Tanzania, ili ushuke nao pale na nausikia ledha tupu bwana. Kwa hiyo mimi ni uonje uonje kidogo, ndio mshipi wenyewe huu bwana wa Tamim Tamim bwana. Basi kutoka hapa Stockholm, Sweden, mimi ni Maulid Kitenge, asante.